Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule, wewe usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi, nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Monica achukui simu yangu, hataki kuniongelesha. Sasa hata nimeenda kumtafuta hapo wanakaa, akupatikana.
Hayuko.
Mambo ya mwalimu siku hiko kuko na rules, mwalimu afungwe. Kijana wangu hata asomesha Shilar na angalia watoto wa Shilar, unanishika na wao watoto Shilar kupata peke yake, alipata na mwanaume huyo mwanaume atasomesha hao watoto.
Guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this love manze. Mungu anazidi kutenda na Mungu amezidi kusimama na sisi. Mambo ya Shilar the student yamekuwa mengi. Hata watu wengi wameweza kucomment wakisema never name your child Shilar. Cause Shilar wanasumbua. Si majina yote inasumbua, labda some of people maybe wako na hizo tu tabia zao, lakini Shilar sio wabaya. The moment naendelea kuongea hivi, there's a call I received from one of the family na akaweza kusema kwamba yeye angependa sana kukuja afike penye tuko cause hii case imekuwa serious. Tuliweza sana kujaribu kureach mamake Shilar, lakini hatukuweza kureach kwa mamake Shilar, but God send another person mwenye labda angeweza kusikiza hii mambo ama labda mwenye angeweza kusimama na sisi ama kusimama na msichana anajiita Sheila. Sina lingine, nimesema asante na ndaweza kumkaribisha shosho yake Sheila. Jambo, Tukuite nani?
Si jambo. Mimi ni shosho ya Shilar.
Unaitwa shosho wa Shilar.
Eh,
Umenipigia simu jana.
Nimekupigia lakini hatukuelewana kwa network.
Eh, hatukuelewana sana kwa network.
Network haikuwa sawa.
E, na hata pia mimi mwenyewe sipendi mambo tuongee tukiwa mbali. Napenda mtu unajileta, tunaongea tukionana hivi face to face. Na ningependa kuuliza, ndaamini aje wewe ni shosho ya Shilar?
Mimi hata picha niko nayo ya mtoto wangu tu, mjukuu wangu tunapikangwa picha naye. Mimi ni shosho yake kabisa kabisa kabisa. Hina doubt, najua kila kitu ukiniuliza kenye kimenikashirisha, ninakuja kukuuliza. Nikapiga simu nikaona hatuelewani. Ndio iko vitu nimeona kwa TV. Na hiyo vitu sikuelewa, nikapigia Monica, mimi sikaangi na huyo Shilar. Sasa mimi nakaa mbali. Unajua mimi nakaa mbali mashambani.
Unakaa mbali na wao.
Mashambani, mbali na hawa, lakini kuna mashughuli zangu. Sasa nikaona hapana, hiyo vitu nimeona hata kama nizeeka, hapana, sijatupa mbao hivyo. Wacha nikupigie simu ndio nilikuoma pahali nikupigie simu, nikaona vile ulikataa kuchukua, yani hatuelewani, kana hapana, wacha nikuje.
Okay, sasa unajua ulikuwa unapiga, kulikuwa kunanyesha na pia sikuwa nakuelewa.
Lakini sio kujifanya najifanya.
Si kujifanya nilikuwa najifanya.
Ongea ukweli.
Si kujifanya nilikuwa najifanya.
Sawa, sawa.
Sipendi kwa sababu ni kazi. Shosho, siwezi kujifanya nilikuwa najifanya. Na kitaswa wakati nilikuwa sawa nikasema labda ukuje.
Oh, sawa.
Kumbuka nilikupigia simu nikakwambia labda ukuje tuongelelee huku. Na that's why umekuja hapa. So ni nini haswa kimekuumiza sana? Huyu msichana nani Monica ni nani kwako?
Monica ameolewa na mtoto wangu na msichana wangu amepata Shilar, akaruka akili ikakuwa akili sio sawa. Saa hii tujui ako wapi, ni pombe amekunywa, ni nini amekunywa, mimi hata sielewi.
Uelewi.
Nikachukua naye Monica ndio ameolewa huku kwangu, akaona asaidie shosho ndio akae na huyo msichana. Sasa nikampatia msichana, anaendelea na shule. Sasa sielewi, nataka kujua ni nini, sijaelewa kabisa kabisa kabisa, sijaelewa. Nikaona nikupigie simu uniambie ni nini nimeona, umeona ama hujaona? Monica achukui simu yangu, hataki kuniongelesha. Sasa hata nimeenda kumtafuta hapo wanakaa, akupatikana.
Hayuko.
Ayuko, sijui ni kujificha ama ni ignorance.
So, huyu mama mwenye huyu mama Shilar ndiye huyu mwenye anakaa na Shilar ndiye anaitwa Monica.
Anaitwa Monica.
Ukimpigia simu ashiki.
Ashiki.
So mama ya Shilar mwenyewe kulikuwa aje?
Yaani Ako na shida ya akili, alijifungua mtoto akakuwa sijui alikuwa na nini, akakuwa akili sio sawa.
Ilifanyika aje?
Na ile katikati ya mambo ya nyumbani, ukiona mtu akai na watoto, ashughulikii mtoto, amutasikizana kama mzazi. Nitakuambia huku sawa, afadhali utoke niangalie watoto kama yuko Juu.
Yuko.
Sasa tukaletane juu na akili ikakuwa sio, siwezi sema ni akili funguani, ndio hakukuwa akili funguani. Ni sijui ni nini ilimuingilia, ni mashetani ni nini sijui.
Lakini kichwa yake si mzuri.
Sio mzuri vile, sio mzuri vile.
Sasa huyu ndiye amekuwa akisomesha huyu mtoto.
Huyu ndio alisomesha mtoto. Wacha nikwambie, hata kama ni kumsomesha, ni damu yangu inamsomesha, ndio si mtoto wangu anatoa pesa.
Mtoto wako anatoa pesa.
Huyo Monica atatoa pesa wapi? Atatoa pesa wapi?
So ni bwana kijana yako mwenye ameoa Monica ndiye anatoa pesa ya kusomesha Shilar kwa sababu anasomesha mtoto wake.
Ni kijana yangu ndio anasomesha mtoto. Ndio anasomesha mtoto wa sister yake. Eh, anasomesha mtoto wa sister yake. Na sasa huyo nikimpigia na huyu sijui ni kurogwa amerogwa huyo mtoto, na nikimpigia hata yeye sijui anaongea aje. Hata mimi nikakasirika.
Sasa wewe ulikuwa unataka kupatana na Monica.
Wewe niitie Monica tuongee.
Wewe ukimpigia simu ashiki.
Ashiki.
Lakini story umejua venye iko.
Mimi sijui, hebu nieleze.
Sasa story iko hivi. Monica, kuna siku tulipigiwa simu tukaambiwa kuna mwanafunzi ako mahali. Sasa hizi nani ako Shilar ako form 4.
Eh.
So tukaenda hadi kwa nyumba fulani, tuliambiwa kuna mwanafunzi anaonekana mahali na jamaa. So si tukafunga virako zetu za kamera, tukaweza kutoka kwenda. So kufika huko ndo tulipata Sheila. Kumbe Sheila ndiye amewekwa kwa ile nyumba na mwalimu ndiye anamtumia.
Hai. Ati?
Ni ukweli, ni mwalimu ako na Sheila na ameoa Sheila. Hata sasa hivi tunaongea hivi.
Hata amemuoa.
Si Monica ana support hiyo marriage.
Ati?
Monica ana support marriage, anasema mwalimu asifungwe.
Ndio Kwani ameolewa?
Sasa si Monica Hata labda ashapewa mahali.
Ameolewa na nani? Ameolewa na nani?
Mwalimu.
Ai, we hata usiniambie Mambo ya mwalimu siku hiko kuko na rules.
The guy anajiita David.
Mwalimu afungwe. Maisha.
Si tumejaribu kusema mwalimu afungwe.
Maisha.
Lakini Monica anajaribu kutetea mwalimu kwa sababu anasema si Monica sasa
Wewe niitie Monica. Niitie Monica, sitaki mambo yako.
Na huyu Monica. Ni sawa tu. Sijui kama namba yake niko naye hapa.
Eh, hata wewe unajifanya.
Ah, si eti niko nayo najaribu kumpigia.
Eh, unajaribu unaweza kuwa mko pamoja, mimi sikujui.
Hatuko pamoja na yeye.
Alafu?
Eh, hatuko pamoja na yeye.
Unaona vile unashikashika simu?
Na search number.
Afadhali kukuja na polisi hata wewe.
Sasa mimi nimekosea nini? Sasa polisi aje, acha nimpigie.
Sasa polisi aje, mnajifanyanga wazuri na kuna uzuri uko hapo.
Mimi nimejaribu shosho. Mimi nimejaribu hata kusupport mwalimu hata kama kusupport mwalimu ashike.
Ati Wacha akuje, wacha wakuje, wacha akuje huyo shi.
Hello, jambo.
Nini?
Naongea na Monica.
Eh, ndio huyo.
Monica, uko aje?
Niko poa.
Mambo inaendelea namna gani?
Mambo iko sawa. Siwezi sema ni mbaya na niko uhai.
Mmeweza kuongea na mwalimu up to now?
Mwalimu wa shule.
Eh, mwalimu si alirudishwa ndani ama?
Eh, mwalimu alikuwa ndani lakini aliachiliwa.
Ameachiliwa sababu gani?
Kwa sababu sasa unajua sasa walionelea wakakesi wakaona tukakesi wakasema achiliwe, tukasema achiliwe.
So mwalimu aliachiliwa.
Eh.
So saizi wewe uko wapi?
Mimi niko nyumbani.
Unaweza kuja tu penye niko tuongee kidogo?
Eh, naweza kuja.
Eh, kwa sababu na Sheila ako wapi?
Sheila ako home bado.
So hata yeye acha report shule.
Hajaripoti juu kwanza tulikaa na yeye ndio hii tuone sasa hii kesi yake na mwalimu venye itaenda.
Lakini mbona wewe una support hii mambo?
Huyu mwalimu simsupport kwa sababu sasa mtoto unaona sasa Sheila ndiye alikuwa na makosa kwa sababu alifikiria hii mimba ya mwalimu ya kwanza sana juu hakuna kitu alikuwa ananiambia. Sasa venye alipata mimba ya pili ndio nilijaribu kung'ang'ana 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 kuulizia ni ya nani, ndio akaniambia ni ya mwalimu.
Sasa fanya hivi. Hii mambo naona yanazidi kuwa mabaya. Na ninaomba sana ukuje penye niko.
Sawa sawa.
Ukuje penye niko. Nakumbuka mahali tulikuwa ile siku mlimit na siku ya kwanza na deputy principal.
Ukuje hizo area, niko hizo area.
Oh, nikuje mpaka hapo.
Ile siku tu nilimit mara ya kwanza na deputy principal, kuja ufike hizo area.
Sawa sawa.
Kuja tu sai sai.
Okay.
Sawa, asante. Sikutaka uongee.
Mimi singeongea.
Sasa wewe umaijua Shilar alikuwa na mtoto mwingine wa miaka 2?
Wewe wacha kujua hivyo, hebu wakuje, wacha kuniuliza maswali mengi.
Unajua sasa mimi sasa nakuongelesha ndo tujue Wewe unanipeleka mbio.
Unaniongelesha nini na wayuko hapa?
Mimi okay, in short ulikuwa unajua ako na mtoto mwingine wa miaka 2.
Si mtoto ni mjukuu wangu, nikose kujua aje? Ni mjukuu wangu yote najua. Hakuna yenye sijui, kenye sijui ni kenye nakuja kukuuliza.
Oh, sasa hii yenye ya mwalimu na yeye kukosa kuwa shule.
Hiyo chenye sijui ndio nakuja kukuuliza.
Hiyo ndo hujui.
Lakini kenye najua sikuulizi.
So hebu ningependa baba ya Shilar sasa ako wapi?
Si utauliza Monica. Na Monica na kanaendanga huko kwa baba ya Shilar. Sasa kama huyu amegabagawa mwenye alikuwa na sio ati mama Shilar alikuwa si ati tuseme alileta mahari. Mwenye alileta mahari anaoa mtu. Mwenye ameolewa ni yule aliyemkuletea kama chinja kula kitu mtu sasa alikuwa bwana yake.
So, alizaa tu na yeye.
Labda anaenda hata labda Monica anaenda, labda Monica inaweza kuwa huyo mtoto baba ya mtoto anaenda kuona mtoto anampatia kitu, Monica anakula.
Sasa unajua kitu yenye ningependa nataka tuangalie sana Monica, sababu Monica anakulia Shilar. Kwa sababu nasikia kuna sukari yenye analetewanga, ananunuliwa sukari, kuna tupesa kidogo kidogo anapewa, na atakubali aje watoto wadogo, mtoto mdogo aweze kuoleka kwa mwalimu na anasupport.
Kama ni mtoto wake, kama ni mtoto wake angefanya hivyo.
Najua kama ni mtoto wake angefanya hivyo.
Akuja atuambie kama ni mtoto wake, kama angefanya hivyo.
Najua angefanya hivyo.
Atuambie. Angefanya hivyo ndio hataki kujua. Juu aliona mtoto, aliona mjukuu wangu nikaa shokora. Mimi naweza kaa na mjukuu wangu.
It really hurts, Shosho. It really hurts.
Hiyo inaniuma sana.
So wewe unataka je uamuzi wako after labda nani amekuja?
Tiwache wakuje. Mimi huyo simuachilii. Simuachilii, atajua sosi ni nani. Nakwambia atajua mimi ni nani.
Okay, Shosho, labda uko na kitu ya kupeana ujumbe yote kwa kamera, labda kwa shule ama kwa Monica ama kwa mwalimu. Unaweza angalia hiyo kamera, labda uji express na ile kitu unaweza angalia kwa hiyo kamera, uambie wewe unatakaje ama kitu kiko ndani yako, labda hivyo.
Mimi kitu kiko ndani yangu niko na uchungu. Uchungu kama mzazi, ni mzazi wa watoto, ni mzazi wa watoto. Hata kama hata mwalimu ni mimi ni mzazi wa wote, mimi ni mzazi wa wote. Lakini kenye naweza sema ni hivi, hiyo ni tabia mbaya kenye unapewa mwalimu, chukua hicho, ukitaka kuoa tafuta mtu uoe. Na mwalimu sijui mwalimu kama ako na mke ama hana mke.
Mwalimu ako na mke. Ako na mke na watoto wangapi? Wawili.
Na mke wake anajua.
Mke wake alikuwa hapa anajua. So mwalimu Monica anajaribu kusema aachane na mke aoe Shilar ama aoe akuwe bibi namba 2. Anasema tena mtoto wangu hawezi kuwa bibi namba 2, lazima akuwe bibi namba 1. So tena Monica anaharibu nyumba, anaharibu nyumba ya mwalimu kusingizia Shilar aoleke kwa hiyo familia.
Na sasa vile atakataa Shilar, vile huyu atafukuza huyu, ndio atakuja afukuze Shilar.
Sasa hivyo ndo atakuja labda afukuze Shilar.
Juu mwenye ametoa kurandaranda ni hiyo ndio ako nayo kwa damu yake.
Sasa
mwalimu waliambiwa washunge maisha yao. Wasirudi kwanza watoto. Ajui ni wangapi wamefungwa. Kwani aliachaliwa juzi akapata walimu wanawacha kufungwa, sasa ndio kumbaya. Kumbaya. Ni kumbaya nakwambia.
So unataka mwalimu afungwe?
He, na hawa huwa watoto sitatoa ndururu. Yeye ajue vile watafanya. Hata kama atauza nini kwao, auze. Watoto.
So, okay. So ni kijana yako ndo usomesha?
Si ndio? Na watoto kijana wangu hatasomesha Shilar, na angalia watoto wa Shilar. Unanishika? Na wao watoto Shilar kupata peke yake, alipata na mwanaume. Huyo mwanaume atasomesha hao watoto.
Mwanaume ni mwalimu.
Huyo mwalimu ndio atafungwa na aonyeshe mali yenye itakuwa ikisomesha watoto. Ndio nakwambia hivyo. Hiyo hatutaweza. Hiyo hatutaweza. Na miaka yangu naona mimi nimezeeka. Si ni mimi nimezeeka. Sasa nianze na nasali nikiwa nimezeeka na ni mtu ananiletea hiyo mzigo yote. Na ni raha zake sinifanya sasa nibebe hiyo mzigo. Habebe mimba yake mwenyewe. Mzigo wake msalaba abebe peke yake.
Na sasa nani unamwamulia aje?
Nani?
Huyu bibi ya kijana yako huyu Monica.
Mimi Monica, nitachukua mtoto, nitachukua Sheila. Hata kaa na ndio nimeona
Utachukua Sheila?
Eh, nitamchukua, nitamchukua.
Umeona amefanyaje?
Nimeona amepata nikaa amepata nyanya ya kuuza ama waru. Hiyo Sheila ni marigiti kwake. Vile mtu anaamka anaenda kuweka nyanya kuweka, huyo Sheila ndiye anaweka, na labda ameuzwa kwa wanaume wengi.
Labda hata watu wamejaribu kusema hivyo, labda
Kwa wanaume wengi, sio huyo peke yake, sio mwalimu peke yake.
Alafu another thing my fan kutaka kuambia, today is the day nataka to sanitize huyo mama nani Monica. Tupitie tu simu yake tuone ni biashara gani wanafanya kwa hiyo simu.
Sina kuambia hiyo ndio tutapata anafanya Na huyo mjukuu wangu anafanya hivyo.
Tunaweza pata mambo mengi sana kwa hiyo simu.
Kwa hivyo vile alikataa na yeye nikichukua, alikuwa anaona kenye atalisha watoto wake na kujirembesha.
Ni ukweli.
Na kurijirembesha na kijana wangu ajui. Hata Monica akiwa ni hivyo, hata kwangu atatoka.
Akiwa hata kwako atatoka. Hiyo Hiyo si poa.
Kwangu atatoka. Hata kwangu ndio anataka kuharibu hata yake itaharibika, atoke. Atatuachia atawachia kijana wangu watoto.
We, ako na watoto wangapi na kijana yako? Amezaa na vijana ngapi? Watatu. Ako na watoto wangapi sasa?
Wanne.
Ako na wanne?
Eh.
Sina lingine my true fan. So we are now here, tuna wait mtu wetu anajiita Monica. So tukingojea Monica akiweza kufika, labda tutajua mambo yatakuwa namna gani, kwa sababu Monica inasemekana hafanyi vizuri. Monica kuna mambo anaficha, na kuna mafani wana support Monica hapa. Kuna mafani wana support Monica hapa, then at the same time wana support teacher. Hatukatai teacher, kwanza pipi ya teacher ni Mgongo, si Mkenya. Ni Mkongolize. Alikuja hapa, wamepelekana, wamepelekana, wamepelekana. So there are some of the fans that are supporting at oh, mwalimu asifungwe, whichever, mi afungwe akose kufungwa, shosho ndiye ataamua, kwa sababu Monica anaegemea upande wa teacher sababu anapata kamlungu la kadogo. Umenielewa?
Tumbo yake ndio mbele.
Nasikia anapewa sukari.
Tumbo yake ndio mbele.
Sijui nasikia anapewa nini. So hizo vitu anakula kula ndogo ndo zinafanya atetee nani, atetee mwalimu.
Hana haja na maisha ya mtoto wangu.
Nasikia school fees nikipewa ni mwalimu anaenda analipa school fees. So mimi sina lingine. Sababu uamuzi ni wa the family and this one is the head of the family. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Wewe ndo head ya Wewe ndo umezaa bwana yake.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Wewe ndo umezaa mama ya Sheila.
Eh.
Sasa wako kwa hiyo familia sababu yako.
Wote nakwambia hata Monica, hata Monica nikisema au teenager ataenda, atakaa wapi?
Kama sio wewe hawangekuwa. Nyi kuleni tu maembe hapo nje mkiangalia watu. Lakini kumewaka moto. So mimi lingine nimesema thank you whichever time you have watching.
Na ako wapi?
Amesema anakuja, labda ni mconfirm.
We.
Shosho uko na hasira, si utauma mtu.
Asitucheleweshe hapa na yeye. Chani nimtafuta nikaenda sikumpata.
Ukimpigia simu ashiki.
Anashika ya nani? Si ana madharau.
Anakuonyeshanga madharau, mnaishingi na yeye aje?
Haya, ako na madharau, hata siendangi huko.
I think umetoka, niko na haraka na half kwenda mahali. I think umetoka.
Niko karibu kufika. Nimebakisha tu kidogo kidogo nifike hapo.
Umekuja na bike?
Eh.
Ya, harakisha ukuje.
Haya.
Sawa. Yes, unasema amesema anafika.
Kwani anaenda na rivers?
Anasema amekuja na bike. Sasa shosho umewaka moto. So my people.
Wewe ingia kwa kiatu yangu, acha kuniambia hivyo.
Okay.
Na kitu ya kwanza sitaki meno.
Sasa shosho. Mimi sina lingine my true man. Shosho ananipeleka hapa mbio. Tupatane next time. Bye bye.